Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya kimichezo, ambapo na leo tunaendelea kuangazia tena michezo ambayo imeendelea kugonga vichwa katika nyuso mbalimbali za kimichezo hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, baada ya kushuhudia ligi safi imeweza kumalizika na bingwa tumeweza kumjua, na sasa mapenzi lakini pia shauku na nguvu yote tumehamishia katika kikosi chetu cha Taifa Stars. Tunasema uzalendo kwanza au timu tunaweka pembeni. Kikosi cha Taifa Stars kitaenda kuchuana dhidi ya Niger katika mchezo wake wa marudiano Juni 18 mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Taifa Stars watakuwa wakizitafuta alama tatu kusudi kuweza kufufua matumaini mapya kabisa ambayo yalikuwa yamelala ya kuendelea na michuano hii ya AFCON katika mwaka huu 23-24, ambapo tayari Algeria ameweza kupata tiketi yake safi kutoka katika kundi letu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda uliweza kupigwa Misri na Taifa Stars kuibuka na ushindi wa goli moja, goli ambalo lilipatikana dhidi kupitia mshambuliaji wetu Simon Msuva, huku mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda tena katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 28 mwaka 23 majira ya saa 2, Uganda aliweza kuibuka na ushindi wa goli moja katika uwanja wetu wa nyumbani na kuweza kurudisha tena revo ambayo ilikuwa imepotea. Na sasa tunaenda kuangazia uchambuzi wa mchezo huu. Tukiangazia kikosi kilichoanza, tunamkuta yupo Beno Kakolanya, lakini pia Dickson Job, Mohamed Hussein, Novatus Dismas pamoja na Ibrahim Banka. Ukiwa unaangalia kuanzia kwa goalkeeper mpaka safu ya ulinzi yote, utagundua kwamba ni namna gani wachezaji waliowekwa ni wazoefu, lakini pia discipline yao kwenye kuzuia makosa imekuwa ni kubwa. Ukiwa unamwangalia Dickson Job ni beki bora ambaye amepatikana katika ligi yetu. Mohamed Hussein hatuna shaka naye kabisa, ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri kuanzia kwenye vilabu lakini pia mpaka kwenye timu ya taifa. Novatus Dismas tumekuwa tukiona Ubelgiji mambo anayokuwa anafanya, lakini pia anapokuja katika kikosi cha Taifa Stars amekuwa pia ni mhimili mkubwa ambao tunajivunia kuwa na beki kama huyo. Lakini pia Ibrahim Banka kuanzia kwenye mechi zake za club za kimataifa, lakini pia akiwa na timu ya Taifa Stars bado ameendelea kuwa ni mchezaji ambaye tunasema ni potential zaidi. Kwa hiyo tunaamini kuwa na wachezaji hawa backline hii itakuwa inatufanya sisi kuwa na makosa machache katika safu yetu ya ulinzi ambayo inaweza kutufanya tuwe salama muda mrefu. Lakini pia kwa Beno Kakolanya hatuwezi kujaji moja kwa moja, amekuwa ni mchezaji au ni goalkeeper ambaye amekuwa na uwezo, lakini pia tunaamini alikuwa amefanya mazoezi mengi akiwa na klabu yake, hivyo tutakuwa tunaamini ana consistency nzuri, lakini pia mazoezi katika kambi pia ameweza kufanya hivyo, tunaamini atakuwa katika wakati mzuri. Lakini pia ukiwa unaangalia katikati utamkuta Himid Mao, Simon Msuva, Mzamiru Yassin na Mudathir Yahya. Utaona namna gani wanahitaji kuwa na force ambayo itakuwa inapeleka mashambulizi mengi kusudi kuweza kuhakikisha Niger wanafanya makosa mengi ndani ya box na pengine kutupatia penalty au kutusababishia tupate goli ambalo litatufanya tuibuke na ushindi wa pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani, mchezo ambao tunautamani sana kabisa katika michezo ambayo tunahitaji katika timu ya Taifa Stars kusudi waweze kuweka rekodi nyingine. Lakini pia Mbwana Samatta pamoja na Abdul Selman, hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu, tumewaona mechi nyingi katika kikosi chetu Taifa Stars, wamekuwa na wakati mzuri, hivyo tunaamini kupitia wao tunaweza tukapata kitu ambacho ni kizuri zaidi. Tunaamini kikosi hichi kitaenda kufanya vema katika michuano hii na leo huenda tukaibuka na ushindi wa goli 3. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye.